Jana mimi nilivyoenda pale hospitali, nimemkuta katika hali mbaya sana.
Sasa hivi kwema.
Salama kwema. Kwa hiyo jana mimi nilivyoenda pale hospitali nilimwacha katika chumba cha ICU, chumba cha yaani nimemwacha katika hali ambayo sio nzuri, sababu ile ajali ile alipasuka kichwa.
Maskini. Kwa hiyo hospitali yuko nani?
Hospitali mimi nilienda jana, ila leo sijajua nani ameenda.
Basi mimi nitapeleka chakula mchana.
Hospitali.
Ah, si.
Sawa.
Jamani. Sasa hapa sijui inakuaje lakini sawa.
Ambie tu.
Iko hivi. Najua maisha yana utaratibu wake. Kila kilichozaliwa kitakufa, na kipindi unapanga mipango yako na Mungu naye anapanga mipango yake.
Anapanga yake.
Sisi inawezekana tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mbele yake nyuma yetu.
Bana, jamaa ametutoka na sisi tulikuwepo pale ICU, umeona, lakini ikasema haina haja tulie, tugaragare, tufanyaje, jamaa atorudi. Lakini ndugu pale wali wakati taratibu zingine za kuchukua mwili zinaendelea, wakawa wanazungumza, na katika mazungumzo yao, badala ya kuwapigia wazee wake huko kijijini kwao, wakasema mwili upelekwe Kigoma. Sasa tukisema tuwaachie familia wenyewe, sidhani kama wanaweza kutoboa.
Kweli.
Lazima wapate kampani ya majirani, na sisi ndo majirani.
Tuonyeshe umoja.
Yani umoja wetu usiwe tena kwenye vigodoro, umoja wetu uwe kwenye kula ubwabwa tu, lakini hata kwenye shida tuonyeshe umoja.
Tuwe
Kwa hiyo kule familia wanaendeleza michango ili waweze kwenda kumstiri jamaa Kigoma, lakini sisi kama majirani pia tunatakiwa tuchangishe, tuchangiane, tumchangie ili tuweze kumsafirisha ndugu yetu. Hata kama sio wote tutasafiri, hata kama wataenda wachache au michango yetu itaenda, itakuwa namna moja nzuri ambayo tutakuwa tumemstiri mwenzetu. Na mimi ninachotaka kufanya, mimi nataka niwe wa mfano. Mimi nataka nanga, mimi natoa 20.
Na mimi weka pili hapa.
Mimi natoa 20.
Weka pili.
Hii mimi nakuwa kama kiongozi jamani, 20 yangu hiyo. Wewe na J. J ngapi? 2000. Huu msiba wewe.
Ya, naelewa, naelewa.
Huu msiba.
Sawa, basi weka yote 12,000.
Sasa ulikuwa unatoa 2000 ya nini? 2000 nampeleka mtu Kigoma. Wewe unaweza kusafiri kwa 2000?
Ah, yani si nilikuwa nimeshika hivi.
Sasa unashikaje hivi?
Ah, basi 12,000.
Mimi hapa 10,000.
Yaani wanaume tukicheza hivyo inakuwa.
Hii nipate hata hela ya kula kidogo. Hii nipate hela ya kula.
Hapo mama. Chini. Mimi kwa wanawake hata silaumu. Sababu wanawake sio watu wa kutafuta hela.
Hamna namba inayopokea maana sijatembea na keshi.
Namba nitumie mimi, si ndo nakusanya, si ndio?
Be tuma tu.
Nitumie mimi kwenye namba yangu.
Au unalipa namba? Ah, unatuma.
Yaani msiba huu nitengeneza hadi lipa namba.
Haya.
Tizama meseji nimetuma 15.
Umetuma?
15.
Sawa. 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 Sali. Au niandike ile jina lako la baa?
Ah, jamani huu msiba.
Vibaya mambo ya msiba bwana.
Unaweza kashangaa tunaandika hivyo watu wasijue huyu nani. Tuandike jina lake la baa.
Haitakiwi.
Chui.
Haitakiwi. Haitakiwi.
Ehe, hapo.
Zungukeni kwanza.
Tayari.
Yaani njooni baadaye, sasa sina.
Yaani kwa nini usingesema kwamba hela sasa hivi sina, mje baadaye mpaka unatuambia sisi tuzunguke.
Watu wazima sisi unatuzungusha.
Tukipata kizunguzungu hapa tumwandike mpaka atakapotoa hela.
Usimwandike, usimwandike.
Mpaka atakapotoa hela. Basi jamani, mnaweza mkaendelea na shughuli zingine. Na kipindi tunaendelea kuchangisha, basi msichelewe, mkawepo pale.
Sawa. Sawa.
Kwenda kufariji familia.
Sawa, haina shida.
Kwa hapa sisi tunaanzia hapa. Tuje hivi.
Pita nyuma ya kamera.
Irene, mambo? Kwema? Njoo kidogo tuzungumze basi.
Vipi lakini?
Salama.
Kwema kabisa. Bwana, bila kupoteza muda. Yule Smigo mrefu mrefu unamjua yule?
Smigo.
Mrefu mrefu anapenda kutembea kwa miguu na Vasco tunaishi naye hapa nyuma.
Ah, nishamjua tayari.
Yule mweusi yule.
Eh.
Yule bwana tunaweza tukasema kwa bahati nzuri au bahati mbaya ametutoka.
Wewe. Ehe, kwa hiyo amefariki.
Pole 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 na tushapoa leo asubuhi, kwa sababu tulikuwa hospitali pale kafariki, sisi tukaacha wanamuingiza mochwari, tukasema tuje kupambania nauli kwa sababu anatakiwa apelekwe Kigoma. Na hapa sasa hili daftari la ujirani mwema tunapita kuchangia michango kwa ajili ya kumstiri mwenzetu Irene. Ni kuandika shilingi ngapi hapa?
Sasa andika 4,000 manake pale nataka nichukue nazi. Da.
Sawa, na shida yeah.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna lillahi rajiun. Haya dada.
Ah, da.
Haya, mbele yake nyuma yetu. Nani hapa?
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo Nanga, haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake,
Ah. Ona, hey. Hapa kama kuna utulivu eh?
Hapa eh?
Pamepoa eh?
Kwa unashaurije?
Jua linapiga.
Eh?
Hebu watu ingia hapa tupata hata nini moja moto moja baridi bwana.
Mm.
Tupoze mwili, jua kali kaka.
Sema umepiga window vizuri akili yako ujue kazi za kujitolea hizi.
Umeona afa haina mshahara. Sisi tukiwaambia tumekunywa bia mbili mbili kuna mtu ataleta complain.
Kweli. Mbili mbili sio mbaya.
Kuzunguka kote tunakozunguka.
Sio mbaya.
anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake.
Habari. Asante. Joe. Waoni kama watu wanatembea barabarani, tumeshika hela.
Ah.
Sasa tungepata bia moja moja.
Hamna bwana, mbili mbili.
Mbili mbili.
Au sikia, fanya tatu tatu.
Tatu tatu.
Sababu inaenda rudi na kwa soko kweli.
Hii kuepusha inaenda rudi, inaenda rudi.
Au fanya nne nne.
Kebia nne
Ah, bia gani?
za kijani, za baridi.
Za baridi za moto? Haya.
Jua linawaka.
We.
Napiga kweli.
Ndio maana ulipopata hii idea nikasema safi.
Sababu jua hii hakuna hata mtu yoyote anaweza kalipwa. Hii ni kazi ya kujitolea.
Hii kweli.
Sasa tena unajitolea, unateseka, hata ukongi moyo. Sasa hapa tunapiga nne nne, kwani nne wewe utalewa?
Ah, nani analewa?
Sasa je.
Ah, hii kama starter ujue hii. Sema hapa ndo hamna hata chakula.
Kwanza tungekunywa.
Atunywe kwanza eh?
Tungekunywa kwanza.
Ya, hiyo inapendeza.
Alafu ndo tutajua bwana.
Sasa
Nne nne.
leta nyingine kama hii.
Eti yaani mimi kitu kinachonichanganya muone kama huyo mtoto. Eti yeye mdogo yuko na mdada, eti afu mdada anakunywa supu.
Wewe dogo babako. Dogo babako anakuteteaga.
Wewe dogo.
Baby.
Mtanasa vibao papo hapo. Punde si punde mnamwaga damu.
Baby, hebu tulia bwana. Watu wenyewe umeona washalewa, hebu tuondoke bwana.
Tulia kwa dogo babako. Ni mshamba wewe.
Hebu tuondoke.
Huyu dogo.
Hapo mnasemaje washamba nini?
Wewe dogo.
Sisi tuna hela bana, usibishane na watoto.
Wewe kwa nini mnawauzia pombe watoto?
Amsome maelekezo.
Kwa nini mnamuuzia chini ya miaka 18 haruhusiwi kulewa?
Ni kwa nini mnauzia pombe tu?
Achana naye.
Karibu bwana. Karibu. Ah, pole sana mwanangu. Zama. Samahani njoo. Hapa ndo alipokuwa anaishi ndugu yako hapa.
Ah,
Kule ni kazini kwake tu.
Sasa hizi kaka.
kama kawa sister vipi?
Safi, poleni.
Ah, baridi pole na nyie.
Asante.
Sema kule
Shomi, Nanga ameshakamilisha?
Hapana bado.
Hebu mpigie basi.
Kuna mzigo mwingine?
Yaani sisi kama majirani wema ambao tumeishi naye humu ndani, kwa Nanga alikuwa amepisha daftari ya lambilambi. Kwa kila mtu ametoa alichojaliwa. Kwa hizo pesa nikadhani ushakabidhiwa, kumbe bado.
Bado.
Mpigie basi simu ampe kabisa.
Tungemkabidhi kabisa ili mradi akibeba na vitu anaondoka navyo, si ndio?
Sasa achukue hizo kwa sasa hiyo Nanga unajua.
Nanga.
Alhamdulillah, nakuja. Haya, nakuja. Hii? Hawa kama mataira. Eti sijui kuna mjomba wake marehemu sijui mpwa. Eti kaenda pale anataka michango yetu aondoke nayo.
Twende. Twende.
Wewe Jose, wewe umelewa. Wewe ukionekana sura yake inaonekana huyo amelewa, huyo amelewa. Wewe una shilingi ngapi?
Nanga bwana. Hela zote sichukua natembea wewe ndo nakusanya. Wewe si ndo umezishika.
Ndio sasa.
Mimi shika hela tena. Mimi hapa nakunywa. Kunywa hapa kama tunakula haya, kama tunaondoka haya, mimi
Wewe. Sisi hapa si hatudaiwi.
Hapa hizi si mimi
Eti
bado hizo hapo.
Hizi tu.
Hatudaiani hapa.
Hii ndio ilobaki, shika.
Shilingi ngapi?
Shika 5,000.
5,000, 5,000 kana hayo. 5,000 hiyo
Wewe umesikia? Hapa. Fanya hivi. Aha. Hapa fanya hivi.
Hayo napoteza ushahidi. Sawa.
Soma majina ya watu hapo. La kwanza.
Sema.
La kwanza mimi Nanga.
Kwanza Nanga 10,000, 20,000. Huyu mimi
Nanga bu.
10,000.
J 2,000.
10,000. Ushomi 10,000.
Shomi 500.
Huyu kuna Sali.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga huyo. Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia.
Salama jamani, afadhali mmekuja kwa wakati. Msiba unasafirishwa. Kwa hiyo huyu ni ndugu yake na marehemu.
Kaka pole.
Asante sana.
Kwa tunamsubiri Bwana Nanga ili apate huyo.
Habari za saizi.
Tumekuita hapa, huyu kaka hapa ni ndugu yake na marehemu. Kwa tumemuuliza rambirambi zimefika, rambirambi hazijafika. Alifuata vitu vyake chumba chake kile cha mwisho.
Wewe. Wewe mbona sikujui?
Huyu ni ndugu yake na marehemu kabisa. Huyu mimi namfahamu na marehemu mwenyewe alishawahi kunitambulisha.
Wewe hospitali tumeonana? Hospitali tumeonana? Ehe, haya kama ulikuwa mochwari tulisimama upande gani? Oh, anyway. Aliyekufa kafa, tuliobaki ni milima na mabonde. Kila kilichoandikwa na kitafika.
Mbona hizo hata hazijapigwa toto zote ni shilingi ngapi?
Ndio toto hiyo.
Hamna 10,000 hata moja.
Ulitoa wewe 10,000 ulitoa wewe.
Nanga, huyu Shomu au Shomi huyu?
Hiyo show me the way. Hiyo show me.
Asa mimi nimetoa 500. Si mnakumbuka jamani?
Jamani.
Umetoa 11,000.
We dada, mimi napokea hela mtu anenigea, muone
Hebu niangalie mimi hapa.
Zama, huyu hapa 500.
nimemwandika.
Ah, mimi nimekupa 500 wewe, nimekupa 4,000.
Muona
Shomi, hebu nitizamie mimi.
watu wanaongeza, alafu wewe unanongwa wewe, eti nitazamie mie.
Wewe eti Jay katoa buku. Eti Jay katoa buku kweli.
Wewe kwanza ulikuwa unatembea na marehemu. Oh, no. Wewe ulikuwa unatembea na marehemu.
Umeona?
Marehemu anakuoga 80,000.
Umeona? Mimi mwenyewe nilitoa shilingi 11,000.
Marehemu anakuoga 90,000.
Jay huyu hapa, huyu Jay, umeona Jay?
Wewe unatoa mchango eti mtu akifa athaminiki.
Jay alitoa 12,000. Huyu dada alituma 15,000.
Ila nanga hela hazijatimia.
Huyu alituma shilingi 15,000.
Yaani ndio maana mimi nilikuwa
Hapa kaandika
We kimya kimya, we kwanza zunguka zunguka zunguka,
sitaki.
Oh, umesikia? Huyu hela amekula huyu. Wewe si unamwona amelewa wewe?
Wewe usiongee.
Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kutoa.
we usiongee chochote kwanza, zunguka zunguka zunguka.
Usiongee kabisa. Wewe ahadi umeandikwa kabisa hapa. Ahadi wewe.
Oh, unajua mwanangu anachukulia poa, afu msiba. Afu anadondoka huyu ndugu yangu mwanangu. Umeelewa? Wewe unaone wewe
We kama ndugu yako si jirani yetu, sisi ndo tumeishi naye. Anaomba chumvi tunampa, anataka maji tunampa, wewe unakuja kumpenda kafa ovyo.
Kwa hiyo kama jirani yako wewe umeenda kulewea hela au sio?
Jamani, mtu asinywe kwa baba.
Oa. Oa, wewe unajua unachukulia poa.
Ameanza kuniingia mwilini, umeanza kuniingia mwilini.
Umesikia?
Oya, si utakuja kufuata vitu?
Nitakuja kufuata wewe na maizana nayo. Umeona ile bodi hili?
Au
Wewe utabeba marehemu mpaka Kigoma.
Ah, ni kwa SGR.
Ngoja kama izani.
Ah, wewe sisi tuko wengi.
Oa wewe chukulia poa.
Oh, jamani naondoka.
Oa tembea bwege wewe.
Haya basi, ona. Haya basi, haya basi, haya. Mimi nilichokuwa nasema, haya, haya.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.